Mwenzetu Gatete Njoroge yuko katika kitovu cha kuhesabu kura ama kujumlisha kura katika kaunti ya Nairobi, ambapo ni uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi, na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja manake kumeweza kutangazwa matokeo ya maeneo bunge kadha wa kadha. Gatete Njoroge, nafikiri wakati mzuri sana sasa hivi kutueleza maeneo gani bunge wameweza kukamilisha na kutangaza, na tusubiri maeneo mangapi mengine.
Naam, Nimrod, jinsi tu ambavyo umewaeleza watazamaji wetu ni kwamba tunakuja moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Kasarani au uga wa Kasarani, ambapo hapa ndipo eneo la kujumlisha kura zote kutoka maeneo bunge 17 kutoka kaunti ya Nairobi. Lakini kufikia sasa Nimrod, wameweza kupokea tu matokeo kutoka maeneo bunge nne, maeneo bunge manne pekee, na matokeo ambayo yamesalia ni matokeo kutoka maeneo bunge 13 hivi. Na kile ambacho kinaendelea hapa Nimrod ni kwamba maafisa wa IEBC wakiongozwa na msimamizi wa kituo hiki Albert Gogo wanapokea fomu 37A na kuna ile 38A na 39A na pamoja na fomu 37B na 38B na 39B. Fomu hizi ndizo zilizo na matokeo kutoka maeneo bunge hayo, na yanapofika hapa yanapekuliwa tu na kukaguliwa, na wanadhibitisha kwamba matokeo ambayo yako pale ni yale ambayo yanafaa, na baada ya kuweza kudhibitisha wanatayarisha fomu ile ambayo inatambulika kama form 37C ambayo ndiyo itakayotumika katika kutoa matangazo ya ni nani ambaye ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha ugavana, useneta na kinyang'anyiro cha mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi. Lakini kwa sasa Nimrod, ni kwamba ni maeneo bunge manne pekee ambayo yamewasilisha matokeo yao, na kwa sasa yale ambayo yamejumlishwa ni ya maeneo bunge ya Makadara na Lang'ata. Na labda tu tuwajuze tu watazamaji wetu kuhusu matokeo hayo ni kwamba katika kinyang'anyiro cha ugavana Johnson Sakaja anaongoza kwa kura 76,161. Polycarp Igathe ni wa pili kwa kura 70,358. Katika kinyang'anyiro cha useneta Edwin Sifuna wa chama cha ODM anaongoza kwa kura 90,742. Margaret Wanjiru ni wa pili kwa kura 52,652. Katika kinyang'anyiro cha mwakilishi wa kike kuna Esther Passaris aliye na kura 86,733. Millicent Omanga akiwa na kura 61,409. Nimrod, tunaendelea kukita kambi hapa kusubiri tu wamalize kujumlisha, lakini zoezi hili huenda likachukua muda, kwani msimamizi Albert Gogo alitueleza kwamba huenda wakachukua muda wa siku mbili ili kuweza kukamilisha, kwani matokeo yanafika kwa mwendo wa kobe. Lakini Nimrod, taendelea kukita kambi hapa na kuwajuza watazamaji wetu ni yepi yatakuwa yanaendelea na ni nani ambao watapewa jukumu la kuongoza kaunti ya Nairobi katika wadhifa wa ugavana, useneta na yule ambaye atakuwa mwakilishi wa kike. Nimrod.
Naam, asante sana Gatete Njoroge.